Mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukwambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza moja kwa moja na gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa inasema Dr. Shein azindua umeme Kisiwanipanza Makoongwe. Dr. Shein azindua umeme Kisiwanipanza Makoongwe ni kutekeleza ahadi yake, yakamilisha kupatikana huduma zote muhimu, wahimizwa kutumia kujiinua kiuchumi, uwekezaji Micheweni kuimarishwa, ni kauli ya Dr. Shein hiyo. Dira linaandika Sumaye ahongwa milioni 500 ni za wafanyabiashara wa malori nchini, ahidiwa malori matano mpango kufanikiwa. Mpunga wa Lowassa sasa waipasua Ukawa, hukumu ya Mbowe majimboni yazidi kuwavuruga. Mbatia aizika rasmi NCCR awa mshenga wa Chadema. Uhuru linaandika Chato ya zizima, Magufuli ahutubia mkutano wa kihistoria Chato, Msukuma amchana mgombea wa Chadema, Kafu ahidi kura za kishindo kwa Magufuli, majimbo Ukawa sasa ni mtifuano kila kona, Mahanga Sumaye wapagawa wajikaanga wenyewe. Heka 300 ni kishamba kidogo, ni kauli ya Sumaye kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Akwepa kumtaja muhusika kashfa ya Richmond. Majira, kampeni za CCM Ukawa, Lowassa atasema wataisoma, Magufuli anasema tutashinda. Ndivyo linavyoandika gazeti la Majira. Jambo Leo, sauti ya jamii. Magufuli aanza kuonesha mfano, anachapa kazi siku nzima, anakula asubuhi, anashindia maji, hataki vikao vya porojo. Haya, Lowassa ataja atakayoanza nayo, lakini juu kuna habari pale, mbwa washambulia mtoto wa miaka 11 wamuua. Sauti ya watu Tanzania Daima, Dr. Magufuli njoo Chadema, aambiwa mabadiliko hayawezekani CCM. Lowassa anasema ninaweza, ninatosha kukabiliana na umasikini. Habari Leo linaandika Magufuli aagwa kwao, asema sitabadilika, ahidi kuiendesha nchi kistaarabu akiingia Ikulu. Lowassa apania makubwa kulia pale, lakini chini kuna habari mabasi 138 ya mradi wa BRT ya wasili Dar es Salaam, yote yako tayari kuanza kazi Oktoba 2. Raia Tanzania, mafisadi wamenikimbia CCM ni kauli ya Magufuli, kasi yake ya waacha hao wasaidizi, sina hakika lakini nadhani ya waacha hoi wasaidizi waandishi walazimika kubeba akiba ya chakula safarini, mwenyewe baada ya chai hana muda wa kula. Habari nyingine inasema Mbowe azidi kumbana Bulembo, asisitiza kauli yake inaweza kuvuruga amani. Lowassa ahidi wizara maalum ya Dar es Salaam. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, The African inaandika Tanzania yajiunga katika vita ya dunia dhidi ya mazao ya misitu, lakini hususan magogo. Ripoti kamili ukurasa wa 4. Daily News inaandika Magufuli kuongeza mapato ya serikali mara mbili kwa mwezi. Ukiingia kwa ndani kidogo ni kuhusiana na ahadi yake katika eneo la kodi. Haya, pichani mgombea urais wa Chadema kupitia Ukawa Edward Lowassa kushoto juu akihutubia mkutano wa kampeni Chanika, Dar es Salaam. Picha nyingine zikionyesha wafuasi wake waliohemewa wakimshangilia. Chini hapa Lowassa ahidi kuboresha huduma za jamii katika jiji la Dar es Salaam. Twende kwenye kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News linaandika hat-trick ya Kiza yaipa Simba, kwa maneno mengine ushindi wa tatu mfululizo kati ya mechi tatu, ama Simba kamili. Haya, Azam ikinyamazisha Mwadui ya Jamhuri Kihwelo. Hilo ni ligi kuu soka Tanzania bara. Tukiachana na ligi kuu soka Tanzania bara, Ilala Mbeya uso kwa uso, fainali za vijana chini ya umri wa miaka 17. The African linaandika kuhusiana na pambano la wiki ijayo la mwishoni mwa wiki hii, pambano la watani wa jadi Simba na Yanga. Swali kubwa ukiingia katika habari hiyo likiuliza kulikoni mechi hiyo kupangwa mapema hivyo. Hii itakuwa ni mechi ya raundi ya 4 tu toka kuanza kwa ligi hiyo. Sport.
Raia Tanzania. Hamisi Kiiza atuma salamu Jangwani. Yanga Sports Club ya saka makali kuchinja mnyama. Habari Leo, Kiza ajibu mapigo Yanga, kocha wa kikapu aanza kazi juu pale, Venga amlalamikia Costa. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Simba Yanga mguu kwa mguu, Kiza apiga hat-trick, aoga noti taifa, awaambia Jangwani muda unahesabika. Habari nyingine inasema katibu mkuu FIFA asimamishwa, si mwingine bali Jerome Valcke, huyu ana skendo lile la uuzwaji wa tiketi za kombe la dunia. Jambo Leo, Simba inatafuna tu, Kiza tupia tatu kwa Kagera, sasa yaenda kuichukulia kasi Yanga. Asha Kigundula na habari hiyo.